Wanawake tupunguze maswali ya kipuuzi. Yaani sio kwamba wanaume huwa hawapendi kurudi mapema nyumbani kama tunavyofikiri. Wakati mwingine wanaume wanapenda kurudi mapema nyumbani, lakini anapofika nyumbani anachokikuta ni tofauti na alivyotarajia. Nisikilize, mume wako anaporudi nyumbani awe anaenda kwenye faraja, sio anaenda kukutana na matatizo. Maandiko yanasema ni afadhali ukae tu kwenye pembe ya dari huko, kwenye kona kabisa ya dari, kuliko kukaa kwenye nyumba pana yenye kila kitu pamoja na mwanamke mgomvi. Ugomvi ni pamoja na maswali tu ya kipuuzi. Yaani kuna wanawake, mwanaume anaporudi nyumbani basi ni kama ameingia mahakamani au ni polisi. Maswali yanaanzia huko huko mlangoni. Wengine mpaka kwenye simu, leo uliongea na nani kwenye simu? Jamani, kuna wanawake bado wanaulizaga hayo maswali. Hivi leo uliongea na nani? Na huyu aliyekupigia mbona ameandikwa Rose, naye ni nani? Huyu Rose ni wa wapi? Yaani maswali tu ya kipuuzi puuzi ambayo hayana maana. Mwingine anaenda mbali zaidi, anauliza mume wangu. Labda mwanaume anasema leo ni weekend, ngoja nikae na mke wangu tuongee, tuzungumze. Anapokaa tu mwanamke anasema lakini nina maswali baby. Nina maswali kidogo. Mwanaume wa watu naye anasema haya, niulize maswali gani? Naanza kuuliza, baby, lakini hebu sema ule ukweli wako. Hivi kweli huna mchepuko kabisa wewe? Baby, hivi kweli wewe hujawahi kunisaliti? Yaani unauliza mambo ya kipumbavu na ya kijinga kabisa. Sasa kwa akili yako tu ndogo, kwa hiyo hata kama anachepuka, kwa hiyo unataka kusema kwamba atakwambia ndio nachepuka. Yaani unajua kuna vitu nauliza ambavyo unajua kabisa huwezi kujibiwa ukweli. Kwa hiyo wewe kwa akili yako unategemea atakwambia baby huwa anachepuka au kwamba ndio nina mchepuko, hawezi kukujibu. Yaani wewe mwenyewe unauliza maswali ambayo unajua kabisa hutajibiwa ukweli. Hujakaa sawa, mara unauliza baby, hebu niambie ukweli. Hivi kati ya mama, yani mama mkwe na mimi, unanipenda, unampenda nani? Yaani kuna wanawake kabisa wanauliza maswali ya kipumbavu kama hayo. Hivi mama mkwe na wewe mnahusiana vipi? Yaani nafasi ya mama mkwe kwenye moyo wa mume wako na nafasi yako zinafanana kweli? Yaani unataka kupende wewe upendo wa mama ili weje? Yaani mama ana nafasi yake, upendo wa kumpenda mama ni kitu kingine. Na wewe huwezi kuchukua nafasi ya mama kwenye moyo wa mume wako. Mama ni mama, atabaki pale. Lakini na wewe unayo nafasi yako kama mke. Kwa hiyo wanawake tuache maswali ya kijinga na ya kichokozi, maswali yasiyo na maana. Ndio maana unakuta wababa wengi atapita huko kwenye kunywa kahawa, mwingine atapita huko kuangalia Simba na Yanga. Nyumbani TV ipo, lakini anajua akifika tu atakutana na kiredio. Kiredio hicho kitaongea vitu visivyo na maana. Jifunze unapoongea na mume wako, ongea maneno machache lakini yenye point. Ongea maneno ya kumtia moyo, ongea maneno ya kumfariji. Unafikiri wanaume wanataka mambo mengi? Basi wanaume hata hawataki mambo mengi. Yaani wewe tu ukijua mwanaume anataka nini, utakaa kwa amani. Vinginevyo utasema mume wangu hanipendi, mume wangu hanisikilizi, lakini akusikilize kwa lipi? Huo ujinga unaoongea ndio mwanaume akusikilize. Jifunze kuongea mambo ya maana unapokuwa na mume wako. Kama ni maswali basi kweli yawe maswali ya maana, sio maswali ambayo unajua kabisa hana majibu. Yaani kuna vitu wewe huwezi ukavisolve kwa kumuuliza maswali. Kama una mashaka naye, basi anza kumuombea, anza kushughulika naye kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sio kumwambia hebu niambie ukweli, unachepuka huchepuki. Haya, akikwambia unachepuka, akikwambia anachepuka, alafu iweje? Kwa hiyo tuache maswali ya kipuuzi. Tuache maswali ambayo hatuwezi kupata majibu wanawake. Fika mahali wewe mwanamke ambaye yuko maturity, yani ufahamu umekomaa. Na ukifika hapo utaanza kuona raha ya ndoa. Najua kuna vitu vingine sisi wenyewe tunavisababisha na mambo ya kitotototo. Kwa hiyo wanawake badilikeni, mimi nawapenda, nafurahi sana mkiwa na ndoa zenye amani. Mungu awabariki sana.